Anakuwa analegea kachoka huko. Mazoezi, kupanda milima. Kumbuka nimezaliwa ziwani mimi, kuogelea ni sehemu yangu ya maisha. Naingia kwenye ngumi rasmi. Lolote niko tayari kufa kwenye ulingo, lakini siwezi kubali kupigwa.
DC Mwijaku, umetuambia sasa rasmi umeingia kwenye ngumi, kwa maana ulikuwa unazifuatilia ngumi na unazijua ngumi zilivyo.
Naam. Ndio. Kabisa.
Ukiachana na mapambano yenu ambayo itakuwa ni sehemu ya burudani ya siku hiyo, lakini pambano kubwa ni Selemani Kidunda. Anasema na timu ya pambano hili ni kisasi cha nchi, kwamba bondia anayepigana naye alishapigana na Twaha Kiduku akampiga.
Yeah.
Ukipata dakika moja ya kuzungumza na Selemani Kidunda, unaweza kumwambia nini kwa faida ya nchi?
Avute kwanza pumzi ndani, afu hesabu akaunti 1 mpaka 10. Akiwa anaingia uwanjani, iko cha kumwambia. Hiyo ni technique. Afu cha kumwambia ndugu yangu nikwambie. Sehemu ya kulipa kisasi maana yake unaenda kuonyesha uzalendo. Kama unakwenda kuonyesha uzalendo, tuthibitishie kuwa uko bora. Fanya mazoezi. Mengine tuachie sisi. Watanzania pale tutakapokuwa ndani ya uwanja, watakaopiga kelele, watakaoshangilia, tuachie sisi. Kikubwa ifanya mazoezi, ila zingatia uzalendo kwanza. Tuheshimishe, kwa sababu ndugu yangu alishindwa kutuheshimisha. Tuheshimishe. Hatutaki ushindi wa pointi. Mimi nitakapoenda kupigana sitapigana kwa pointi mje mpate sababu kasa kapendewa. Mimi napiga KO. Yaani raundi yangu ya 5, naomba raundi 12. Maana mna kawaida kusema vizuri bwana, raundi 12. Raundi yangu ya 5 kwa sababu siwezi kupiga raundi ya kwanza nikawa nimewadhulumu pesa zao. Nataka wa enjoy fight. Enjoy fight ninavyozikwepa vile mnaona, mnapata viclip wewe, mnapata clip. Papa nikimtania narudi. Alafu raundi ya 5 namaliza show. Mtakuwa mshapata clip za kutosha. Sio mtu unampiga raundi ya kwanza, kwa sababu mimi ninaweza kumpiga mtu raundi ya kwanza, lakini niwaombe tu nitakwenda mpaka raundi ya 5. Kwa hiyo hata ndugu yangu nimwambie uzalendo kwanza, amsogeze sogeze watu enjoy fight. Raundi ya 5 mmalize.
Mkali amesema sasa na yeye ameingia kwenye ngumi rasmi na yuko tayari kupigana na bondia yoyote, kwa mention wakina Twaha Kiduku na Mandonga na wengineo. Sasa baada ya pambano hilo unatamani kupigana naye?
Yaani unaweza kupigana na mtu kama mimi? Sogea hapa. Sogea hapa, inuka. Unaweza kupigana na mtu kama mimi?
Oh jamani.
Ah, yaani unaweza kupigana na mtu kama mimi?
Jamani, jamani, kweli kabisa mimi napigana na huyu
Bodi wazuie, wazuie, wazuie.
Ah, wewe unaweza, ngoja, wewe unaweza kupigana mimi wewe?
kweli kabisa kweli. Mwijaku, yaani kweli pigana na Mwijaku jamani, kweli Mwijaku, Mwijaku.
Ndugu wangu wewe huwezi. Wewe kupigana mimi?
Wewe sasa mwandishi habari unauliza swali la huyu Mwijaku.
Naomba fight. Apewe hela, mimi sipewi hela.
Nipo sio.
Yaani yeye apewe hela, mimi bure.
Mwijaku, labda Mwijaku na Mlela anichangie tarehe 1 hapo sawa.
Akifika raundi ya 3. Jamani, akifikisha raundi 3 baada ya fight hii, mimi apewe hela, mimi sipewi hela.
Sawa.
Taifa pale bure. Che, najiamini mimi nimetoka Kigoma. Ushakuta mtu wa Kigoma anafeli maisha. Inashuka. Kakudanganya nani? Tumewatanguliza tu na baskeli za miti. Acha watuongelee watu ambao hawapo kwenye fight. Huyo wa nini huyo? Mtu kapotea kimziki, ajulikana anafanya nini, kabezi kwenye mapenzi, anaharibu mahusiano ya watu. Wa nini? Tunazungumzia swala la fight. Unatuzungumzia watu wamefeli kimziki, sasa hivi wanaenda kwa kiki. Mzungumzie mtu kama Harmonize ambaye naye anapenda kuingia kwenye ngumi. Hapo sawa, hiyo point. Harmonize siwezi kupigana naye, namjua. Right hook yake yule mtoto yule. Maana yake ana mgumi mmoja ule, kwa sababu anaupiga, kuna mti fulani anaupigaga pale. Ndio siwezi kupigana naye, najua uwezo wake. Kwa kweli kwa Harmonize tatoboa. Harmonize kushika hivi tu, lazima uende Muhimbili. Sio kuna mtu alishikwa hivi tu, kaenda kwa pio pio la shingo hivi. Ayule nampiga dakika chache. Nampiga kwa maneno mwambino, nampiga na kwenye fight. Yaani nampiga mapema sana na ninamtafuta. Yaani siku wa logo afanye kama nimekutana naye ananigusa. Kwa sababu namtafuta, najiangusha sana maeneo yake. Anakimbia, nitampiga kweupe.
Bwana mkali wenu amejisifu kwamba ikitokea Mlela akampiga anampa gari lake ama anauza gari ya hela kumpa. Wewe unavyoona kwamba maneno mkali wenu
Mkali wenu utakuja kuaibika mdogo wangu. Mimi yule nani yule Madebe akinipiga nampa jumba la bilioni 1.3. Mtafutie mwanasheria. Nampa gorofa, hajawahi kuishi kwenye gorofa. Aje mwanasheria naandika kabisa na saini. Nampa gorofa la bilioni 1.3.
Mwanasheria yupo, mwanasheria yupo.
Niandalie mkataba wa kumpa.
Mwanasheria,
Sasa nipo.
Mwanasheria huyo hapa.
Niandalie mkataba wa kumpa.
Au mwanasheria wako umemsahau.
Akinipiga jumba la bilioni 1.3 nampa yeye.
Yaani 1.5 na kwenda kwa Madebe.
Hiyo yote nyumba ndio thamani yangu ya nyumba ile. Anaichukua, naomba andie mkataba asaini na mimi ni saini pale. Na mimi naongeza kipengele, akifikisha raundi ya 3.
Mwambie tena kusikie.
Afikishe raundi ya 3. Asubutu, wewe mimi nikiwepo kuna mtu nani?
Yupo.
Nani? Nani?
Msemaji wa Madebe yupo.
Subutu yake nani?
Yuko wapi Musa?
Nakupiga hapa hapa.
Musa, Musa njoo.
Nakupiga hapa hapa, njoo.
Musa yuko hapa.
Nakupiga hapa hapa.
Msemaji wa Madebe huyo hapa.
Wewe unakuja kuongea nini?
Ah, tulia kwanza Musa.
Wewe unakuja kuongea nini?
Huyu si msemaji wa Madebe.
Unakuja kuongea nini?
Tulia kwanza tukuonyeshe show.
Madebe yuko.
Ampelekee salamu, mpelekee, ngoja kwanza, mpelekee salamu.
Tulia tukuonyeshe show. Tulia tukuonyeshe show. Tulia.
Anaongea nini? Anaongea nini? Anaongea nini? Mimi naongea. Anaongea nini? Wewe subiri ndugu yako nimpige. Tukutane tarehe 1 mabibi na mabwana pale warehouse. Na kwenda kuandika historia toka tumepata uhuru nchi hii. Hii nchi ina miujiza mitatu. Unakwenda kupatikana muujiza, na muujiza wa kwanza kupata uhuru, muujiza wa pili baba wa taifa kutangulia mbele haki, muujiza wa tatu nchi yetu kuongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, muujiza wa nne ambao unaenda kuingia kwenye Hansa Book ni mimi kuingia kwenye ngumi na kufanya wonders, naenda kuibeba tasnia ya ngumi. Nilikaa kwenye uigizaji, nimeibeba tamthilia. Nani asijue tamthilia ya mahusiano? Sasa leo narudi moja kwa moja kwenye ngumi kuubeba mzigo wangu kwenye burudani ya ngumi. Watu wameweka maneno mdomoni, mimi nataka fight. Naingia kupasha hapa.
DC, hapo hapo. Na maoni yenu kwa vijana kama sio, kwa sababu tukimwangalia DC hajulikani yuko wapi. Kila kwenye tundu anapenya. Na mapenzi na ngumi, pesa imekuleta kwenye ngumi.
Nisiwafiche, mimi kila ninachokifanya ni fursa kwa taarifa yako. Ukiona hata nimekaa nimejikuna, jua pale najikuna, natafuta duka la dawa nifanye nao kazi. Yaani chochote ninachofanya mimi ni fursa. Sijawahi kufanya kitu mimi for free, cha bure hata kidogo. Hata nyumbani kwangu ninavyokula, kila ninachokula basi kuna kampuni imesupply kuku, kampuni imesupply sausage. Sifanyi kitu hivi hivi. Ukiona nimerekodi, nimeposti, ni fursa. Kwa hiyo vijana zikimbilieni fursa, acheni kulalamika. Hii nchi kila mtu akuamini kama naweza nikajenga gorofa la bilioni 1.3. Wasanii wenu ambao mko nasema wasanii wakubwa, wasanii wakubwa, wana gorofa la kisasa kama langu. Hawana nyumba wote. Alikiba akajitahidi kajenga gorofa lakini la kizamani. Ndio kwanza ipo msingi. Ndio kwanza atafuta kiwanja. Simsikia jana kabidhiwa hati ya nyumba ya kiwanja. Yaani jana ndo akabidhiwa hati ya kiwanja. Mimi nimekuja na nime overtake, nimetoka mkoani, nina gorofa la bilioni 1.3. Whether you like or not, ndio ya kwangu ishakuwa. Na ninakwenda kuongeza kitu kingine kupitia fight. Hilo swala la msingi, jamani wa Tanzania, nunueni tiketi mje uone kama nitadhalilika au nitamdhalilisha mtu. Nunueni tiketi. Kwa sababu hili swala ndio litaenda Azam TV live, lakini ukuwepo pale ukinitia nguvu na mimi nahamasika zaidi, maana naizungurusha ile naizungurusha pu pu pu. Tununue tiketi tukutane warehouse tarehe 1.
Ambao hawezi kuja visambuzi vya Azam vinahusika.
Acha naye nyumba, mmeona kasri juu kule ilivyokuwa na eneo kubwa eh? Nilikuwa namvutia gap tu, space ipo juu. Na bwana ndio karibuni nimejua kuwa kumbe kwenye gorofa ukiwa kwenye rooftop mbwa afiki. Ndio nimejua kwa mara ya kwanza, wanasayansi wakaniambia ni kweli, kumbe ukiwa kwenye gorofa kwenye rooftop, yani kwenye green ya rooftop mbu hafiki. Sasa unauliza taarabu Pemba, unakaa ukiona mtu anahitaji space ni mfugaji. Sasa mjini unataka kufuga nini? Space kwa wafugaji. Mimi nimeenda Paris. Nyumba inatakiwa parking gari 3 4 na sehemu ya kucheza mtoto, full stop. Nenda Ulaya utakuta nyumba ina space, kakwambia naye. Ukiona mtu anang'ang'ania space ni mfugaji. Sasa mjini unafuga nini? Si uoga wa maisha huo. Jenga nyumba tuone. Na tarehe 3 mwezi wa 9 nazindua nyumba nyingine, whether you like or not. Asanteni sana.